Maiti Jacaranda nimesikia zikicomplain kuhusu mambo ya mochari. Mr. Speaker, kama mochari iko pale, yule mwenye amekufa ako pale amerelax, ako kwa mochari standard, na we bado uko hai una complain, shame on you. Ngoja ukufe ndio uone uzuri ya mochari mbaya na mochari mzuri. Mr. Speaker, tukienda kwa hapo tu kwa mada kidogo, Mr. Speaker, kwa hiyo mambo ya yenye Orengo amefanya. Mr. Speaker, ukienda pale kwa assembly, haikuangi ati governor aenda pale kuandika chenye wananchi wanataka. Ni ma MCAs ndio waenda pale, wale wenye wamekaa karibu na wewe wanasema two term na wanapenda mochari kukuliko. Alafu unakuja hapa una complainia Orengo. Mr. Speaker, tukienda kwa mambo ya Matiang'i na Kalonzo. Mr. Speaker, kama njia ya Ruto ilikuwa ya kutembea, akikuja anatembea kwa nchi, haifai wewe pia ukuja na ya kutembea. Unakuja na njia ingine, hata unaweza kuja kama umelala. Juu kushinda Ruto ni rahisi, ako juu ya ndege, we uko chini. Hata saa hii najua ako juu ya ndege. So we cheza chini. Siasa ya saa hii haitaki haraka. Hapa bunge tumepiga kelele na ulikuwa unapata wenye wamepiga kelele mingi ndio ikifika siku ya election wanalia hapa. Tunajua hata raundi wanaenda kulia hapa. Na mimi raundi nimechukua ile mkondo yenye hakuna kuongea mingi, ni kucheza safe na siku ya ushindi unatangazwa. Mr. Speaker, tukienda Thika tunaambia Gachagua hivi. Gachagua walisema ya kwamba ukiwa mbele watu hawataenda, na walikuwa wanafurahia kwamba upewe flag bearer ili kila kitu ikwame. Ole wao mpaka party leader wao amelia akisema ati wako pua, na juzi tu ndio wame misuse 200 hapa Kisumu. Sasa ya kupatia tu Gachagua 50 million imewashinda, wanafikiria hiyo ndio tutashinda nayo. Gachagua, wachana na mambo mingi, kuja hapa tukupange na ulete mountain round pia waonyeshe ya kwamba this town round watu wa mountain pia wanaweza pigia mtu mwingine.
Yes.
Nikimalizia Mr. Speaker, nataka niambie watu wa one term kwamba mkikuja hapa kwa media mcheze safe. Kama leo mtu amesema Matiang'i, kesho mtu aseme Kalonzo, mpaka siku yenye tutatangaza yule mwenye tumeficha. Mambo ya mwisho kwa watu wa two term, tafadhali, penye Kenya imefika saa hii sio mambo na kusema ati Ruto ana perform. My friends, hakuna venye utaniambia ya kwamba Ruto ana perform ukifika State House kama unajulikana ndio upewe 10 million. Ati lazima useme two term ndio upewe 200 million ya kuenda nao Kisumu. Tunataka hata aende Ukambani atuambie huko Ukambani amepatia amewainua kwa nini, ama ni interest yake tu ndiye anaserve. Watu wa Kogalo kama wangekuwa ni wale wa Ukambani sijui kama wangepewa, ama kama wangekuwa wanatoka mountain pia wangepewa. Na tunataka kama ni the empowerment, isikuwe ati lazima ukuwe famous ndio unapelekwa State House unapewa 10 million. Kuja hapa Jacaranda uanze na hao wenye wanasema two term na hawatoki Bomet. Asanteni sana.